Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka 2026. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Tunaomba radhi kwa kuchelewa. Hii ni kutokana na matatizo ya umeme katika eneo letu.
Nikualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na mtandao X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini kubwa usisahau kuacha comment yako kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa wale wote ambao wamekuwa wakiandika comment. Tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kubwa tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo inakupa uhakika wa bidhaa mbalimbali za matumizi ya nyumbani, lakini bila kusahau maziwa ya mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, vinywaji aina mbalimbali, mafuta ya kupikia, sausage bora kabisa kutoka Peramio na bidhaa mbalimbali za nyama. The Mart Supermarket inapatikana Dar es Salaam, Kigamboni Kibada, barabara ya kwenda darajani. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket piga simu namba 0775946447. Fika hapo upate bidhaa zako.
Gazeti ya Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Mwigulu ni utapeli ulafi, ashtukia wageni kuwatumia Watanzania kazi za miradi, anusa wizi mwingine Tanga. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, ndugu yake akisema kuna nondo 700, marine board 500 na matofali 2000. Hivi vifaa havijulikani viko wapi. Wahusika kila siku mnaripoti kazini na mishahara mnalipwa, wakati ujenzi umesimama na hakuna hatua zinazochukuliwa. Serikali eleza mikakati ya maji da, habari katika ukurasa wa 7. Wakuu AU wamuunga mkono Rais Samia, wampa mikakati suala la amani, wapongeza Watanzania, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. CCM yawapa agizo viongozi wa kata fedha za miradi, habari katika ukurasa wa 7. Mahakama yatoa amri mashahidi kesi ya Lissu, habari katika ukurasa wa 3. Kifusi cha ua watano Korogwe, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Tanzania kukamilisha satellite Septemba, habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika Chalamila aita wananchi kliniki ya msaada wa kisheria, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni MNYUKANO WA SHAHIDI Lissu. Amkana Lissu kortini huku akielezea alivyopata matatizo polisi. Lissu amdodosa ushahidi wake. Vicheko vya tawala, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Amani usalama vyagonganisha vichwa marais, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Uliosajiliwa bima ya afya kwa wote, matibabu ndani ya siku 7, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Serikali imesema wananchi wasio na uwezo wanaosajiliwa katika mpango wa bima ya afya kwa wote wataanza kupata huduma ndani ya siku 7 hadi 14 baada ya kukamilisha taratibu, huku wakilipiwa na serikali bila dirisha la kusubiri. Akizungumza jana, mratibu wa bima ya afya kwa wote Saidi Mkora amesema muda wote huo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 10. Wasira, rushwa ni janga nchini. Ndio haya ni mahojiano maalum, nukuu yake ikisema rushwa ni tatizo kubwa na ni hasara. Kuna rushwa ndogo ndogo hospitalini na polisi, pia kuna rushwa kubwa kama mtu kupewa zabuni ya kutengeneza barabara, yeye anataka faida ya 10% na anayempa zabuni pia anataka 10%. Hii ni nukuu ya Steven Wasira, makamu mwenyekiti wa CCM Bara. Mwananchi pia limeandika utatuzi kero za wananchi hadi ziara za viongozi. Hili ni swali. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika waziri mkuu anusa wizi mwingine Muheza Tanga, ni wa vifaa vya ujenzi, jengo la halmashauri ya wilaya zimonondo 700, marine board 500 na matofali 2000. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Kliniki ya sheria ilizinduliwa jijini Dar es Salaam, lengo ni kutatua kero. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. CCM yaridhishwa utekelezaji ilani Igunga, habari katika ukurasa wa 4. Kamati ya bunge yaipa LATRA maagizo mazito, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kamati ya kudumu ya bunge ya miundombinu imeagiza mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya baadhi ya madereva wa mabasi hususan masafa marefu wanaochezea mifumo ya ufuatiliaji na udhibiti mwendo VTS. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Waziri Sangu aendelea na mikakati yake, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Samia apewa tano ujenzi wa sekondari ya ghorofa Liwiti, habari katika ukurasa wa 3. Ukraine yafanya mashambulizi makubwa huko Bryansk, Urusi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Tatizo la kuweweseka, sababu, athari na mikakati ya kukabiliana nalo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 10, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, muuzaji matunda aeleza alivyojiunga na LISSU kukinukisha, afunguka alivyoingia mtaani kuhamasisha vijana kwa mwongozo wa mtandao, ataja no reforms no election. LISSU ahoji uaminifu wa mashahidi, ataka maelezo yao yasomwe mahakamani. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Nukuu ya shahidi ikisema, nilikumbuka namna wagombea wengi walivyokatwa, nikahamasika kuunga mkono kauli ya no reforms no election. Nikaamua kuhamasisha vijana wenzangu wa mitaani. Tulikuwa tunasubiri kauli ya mwisho ya mwenyekiti tufanye uasi. Kifungu cha 39 mabano 2. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, LISSU anakabiliwa na shtaka moja la uhaini kinyume na kifungu cha 39.2 cha sheria ya kanuni za adhabu sura namba 16. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Nipashe pia limeandika Kimarasuka, eneo lililogeuka kuwa machinjio barabarani. Hii ni ripoti maalum. Ni nadra kupita wiki bila vifo, vilio vikuu ni bodaboda na wakazi. Taa zimekufa tangu Oktoba 29. Hospitali jirani wasimulia wanachoshuhudia. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5. Alishinda kesi ya ardhi matatani tena kwa kufukua makaburi kienyeji. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Ukosefu wa vyoo minadani watishia afya mazingira. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 15. Nipashe pia limeandika serikali yaorodhesha yaliyovunwa na rais kikaoni Addis Ababa. Habari katika ukurasa wa 3. Tanzania inavyokabili majanga mabadiliko tabia nchi kukuza utalii. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tutazame sasa gazeti Jamhuri lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mpigaji adakwa, raia wa Canada buruzwa kortini Mwanza kwa makosa 841 ikiwamo ya uhujumu uchumi. Adakwa akitia hasara ya zaidi ya bilioni 1 serikali NSSF kupitia mfumo wa SHIB. Azua tafrani mahakamani akitimwa mbio kukwepa kamera za waandishi wa habari. Wakili awasilisha ombi la plea bargaining. DPP bado hajatoa majibu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Tundu LISSU mashahidi shughuli nzito. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Waraka wa Kwaresma, maaskofu wa TEC wazuia waamini kuchoma mali. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Afya ya Kardinali Pengo yaimarika. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Dr. Nchemba azindua uwanja wa kisasa hifadhi ya Nyerere. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. TCRA sajili laini za simu milioni 106.9. Habari katika ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti hili limeandika asante TCRA, tusiruhusu vyombo vife. Viporo chaka la Simba Yanga TPL. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri katika ukurasa wake mbele. Tutazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni rekodi za mbeba Rais Samia kufuatia uteuzi wake AU kuwa kinara wa masuala ya afya ya mama na mtoto. Yaelezwa makubwa aliyofanya. Mwaka 2016 akiwa makamu wa rais alianzisha kampeni ya Jiongeze Tuwavushe Salama ikiwalenga wajawazito. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9. Gazeti hili limeandika Mwigulu ashtukia wizi wa fursa za Watanzania. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Kihongosi awapa jukumu viongozi kukagua miradi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Mgombea Peramiho yuko imara Gavu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Simanzi watano wafukiwa na kifusi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Makonda ajitosa mabadiliko Simba. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Zanzibar Leo kwa kweli na wazi limeandika Dr. Mwinyi, tutajenga uchumi wa ushindani, mafunzo kuongezea ufanisi viongozi wa bunge Hemedi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Waislamu Saudia watakiwa kutoa taarifa Za mwandamo wa mwezi leo, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. India yaongeza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa Tanzania kutoka 85 hadi 135. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6. Rais Samia kukabidhiwa wenyekiti AU 2028. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wajumbe baraza la wawakilishi wataka kuongezwa wataalamu wa afya, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni msimamo wa Kapombe, anika ukweli Msimbazi akipiga mkwara, Simba yaanza upya msako tiketi ya CAF. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 12 wa gazeti hili. Ijayo ni leo saa 1 kamili usiku, Meja Isamuhyo jijini Dar es Salaam, ni Simba dhidi ya Greenland. Hisia zangu na Edo Kumwembe. Yanga Sports Club ilifia katika mguu wa Aliou Dieng. Dili la Gamondi, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Mastaa wataka Maguire apewe dili jipya fasta, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Ni Februari 23, Everton dhidi ya Manchester United. Asha Baraka, the Iron Lady aliyekataa kabisa kushindwa, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Leo Jumanne ni KMC dhidi ya Bandari saa 10 kamili jioni KMC Complex. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye katika ukurasa wake nyuma limeandika Gamondi apewa Stars AFCON 2027, kocha Yanga wapa heko wachezaji wake, Simba yaanza shirikisho yaivaa Greenland leo, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Issa Lito atoa sababu za kung'ara tuzo za filamu, habari katika ukurasa wa 21. Makonda atia neno uendeshaji Simba, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii, habari za michezo na burudani, lenye limeandika katiba mpya Simba yanukia, Makonda atema cheche, atoa siku 12 kukamilisha mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu hiyo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23. Pedro anikasiri Yanga kukwama, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Na gazeti hili linakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kutoka hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.